Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira, amma ba'd. Safari moja mzazi alitaka kumpa darasa mtoto wake, akamchukua mpaka sehemu ambayo kwamba sehemu kama ile tatakataru ma, maji yanatona tona tone tu. Akamwambia, mtoto wangu, hebu tazama haya maji yafanya nini? Akamwambia, haya maji yatona tona. Basi hebu tazama kwa uzuri, wewe hapa unaona na kitu gani kingine? Mtoto akatazama akasema, mimi sioni kitu kingine, naona ni maji tu yanatona tona yanatona yanatona. Akamwambia, tazama kwa vizuri uangalie, waona kitu gani kingine? Amwambia, baba, sioni kitu kingine, na taona maji tu yanatona tona. Akamwambia, huoni kwamba hili jiwe ambalo maji yanatonea tonea limetoka tundu, au hii sehemu ambayo maji yanatonea kumepatikana shimo? Akamwambia, ndiyo baba. Akamwambia, wayaonaje haya maji, ukiweka kidole, ukiweka mkono hivi yatakutoa tundu? Akamwambia, la. Waonaje ukichukua jiwe jingine ukiliweka hivi sasa litatoka tundu? Akamwambia, la. Kwa nini hii hapa imeathirika? Akamwambia, sijui. Akamwambia, ni sababu ni kule kuwaendelea kila saa tu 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 mpaka imeathiri. Kwa hiyo ujue hivi hivi ndivyo vinavyofanya kilma kizuri. Kila siku ukimpa mtu kilma kizuri, hata kama atakuchukia, kuna siku kitaweka athari. Na hivi hivi kilma kibaya, hata kama mtu anakupenda, ikawa kila siku kila siku kila siku kila siku, lazima itaweka athari. Kwa hiyo usidharau ukaliona jambo ni dogo, lakini kila siku kila siku kila siku laweka athari pale sehemu. Likiwa ni zuri litaweka athari nzuri, likiwa ni baya litaweka athari baya. Neno ni dogo tu, ni dogo, lau ukilifanya mara moja haliwezi, mtu atasema ah, miskini hakukusudia. Lakini sasa kila siku kila siku, mwisho atasema bwana, hii sasa jeuri, hata sikusudi. Kwa hiyo mwanangu, weka katika akili yako kuwa jambo likifanyika kwa wingi, yani kwa kukariri kila siku, la athiri ile sehemu. Likiwa ni zuri litaweka athari nzuri, na likiwa ni baya litaweka athari mbaya. Na ndiyo hata mwanachuoni Ibn Hajar al-Asqalani, huyu aitwa Sheikhul Hadith. Katika elimu kuna elimu yaitwa ilmul hadith. Huyu ameitwa Ibn Hajar, si jina lake. Huyu alitoka kwenda kusoma, akasoma ikawa hazipandi. Sijui tumefahamu maana hazipandi, maana hazielewi zile azisomao. Akaona haina haja, mimi napoteza muda wangu, fadhali nikaangalie shughuli nyingine. Aliporudi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitaka kukupa mazingatiwa, unaweza we kitu kila siku akiona, lakini Mungu hajataka uzingatie katika kile kitu. Lakini siku akitaka utakuta wewe mara umejigonga na jiwe ukianguka, ah, mimi upita siku zote hapa, kumbe kuna hii dhahabu hii. Mungu ametaka siku hiyo ipate. Akapita kwenye kisima, akaona jamaa yuwavuta maji, akamtazama, akaona kile kisima kimejengewa kwa mawe, lakini kuna sehemu imetoka alama ya kupita ile kamba. Akasema, jiwe ukata kamba au kamba ukata jiwe? Sema ni jiwe ukata kamba. Ilikuwaje leo jiwe limekatwa na kamba? Akasema ni ile kila siku vuta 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 mpaka ile kamba ikaathiri kwenye nini?
Kwenye mawe. Kwa hiyo mimi bado nikikariri elimu kila siku lazima na elimu itaniathiri. Ikabidi arudi tena, sema haiwezekani jiwe likate kamba, lakini kumbe ukikariri sana zitakatika kamba nyingi, lakini mwishowe nalo jiwe litafanya nini? Litakatika. Kwa hiyo na mimi wacha nipoteze muda mwingi, lakini mwisho wa kwisha elimu na mimi itaniathiri. Kwa hiyo wewe usikate tamaa kwa mara moja mara mbili umefanya ukasema basi hii haiwi. Na ndio kaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, waamur ahlaka bisalati wastabir alaiha. Sio waambie jamanini swala, jamanini swalini, jamanini msikitini. Hawakukusikiliza, seme ameshafanya shauri yao, sasa watajipanga, kwani tutaingia pamoja kaburini. Wastabir alaiha, fuza, usichoke, endelea. Nakumbuka kuna bwana mmoja aliniambia ameokota pesa. La, hakuokota. Kuna mtu alimkopesha kwake yeye pesa, yani mimi nimekopesha kwa mtu pesa. Baadaye yule mtu tulikuwa tukifanya kazi pamoja, baadaye yule mtu alisafiri bila ya kunitaarifu, akarudi zake kwao. Mimi sijui kwao ni wapi. Yule jamaa tunaishi pamoja, lakini sielewi kwao ni wapi. Sasa mimi nifanye vipi? Nataka kumregeshea zile pesa zake, nifanye vipi? Mimi nikamuuliza suala, ingekuwa ni wewe wamdai yeye na ni pesa nyingi, ungefanya vipi? Sema kweli, kuwa mkweli na Mola wako. Wewe umetokewa na shida, wahitaji pesa nyingi, ni lazima uzipate, na unajua kuna mtu wamdai wewe ulimkopesha pesa nyingi, na una hakika ukimpata atakupa pesa zako, ungefanyaje? Asema ningemtafuta kila sehemu. Kamwambia na sasa kumregeshea, mtafute kila sehemu. Wajua saa nyingine sisi watu na mizani tofauti. Nikitaka mimi mizani huwa kubwa, nikitakiwa mimi sasa mimi ni kumlipa mtu, kwambia namuulizia ulizia sijui yuko wapi. Kama ilikuwa kwa wewe wamdai, sasa si wewe kumregeshea, ni wewe wamdai. Ungetembea misikiti yote ya Mombasa, na sasa tembea misikiti yote ya Mombasa. Unajua, kuwa mkweli na Mola wako, kuwa mkweli. Jana mmoja ameniuliza swala, akanambia ustadh, babetu amekufa ana deni yuadaiwa. Babetu amekufa ana deni yuadaiwa, na sisi tuko ndugu kadhaa. Je, hili deni tutaligawanya vipi kama sisi ndugu? Nikamwambia mutaligawanya kwa kiasi cha mapenzi yenu juu ya babenu. Wewe wampenda babako kiasi gani? 10%, lipa 10%. Wewe wampenda babako kiasi gani? 100%, lipa 100%. Kwani wewe wamlipia mwingine, si wamlipia babako? Yaani mtu aje aulize babake amlipie kiasi gani? Hii si aibu? Wewe ni aibu wewe? Tena kwambia tugawanye vipi hili deni kulilipa? Mimi namuuliza wamlipia nani yako? Babetu. Sasa wewe babako auliza kipimo cha kumlipia babako? Lipa wewe, mapenzi yako kwa babako ni ngapi? Wewe ulikuwa wapenda babako akupende kiasi gani? Apende sana. Basi na wewe mlipia sana. Wewe unataka upendwe sana, lakini katika kumfanyia babako atakaofanyia ni kama yule aliouliza akasema babangu amefariki, nimtolee sadaka kiasi gani? Muuliza kama alikuwa hai ungekuwa wampa pesa kiasi gani? Tujalie sasa babako yuko hai na wewe uwezo, asema ningempa nusu ya mshahara. Mwambie mtolee sadaka nusu ya mshahara. Kila mwezi ukipata nusu ya mshahara fanya nini? Sasa hitajia zaidi kuliko kuhitajia chakula. Unajua kuna vipimo vingine. Kuwa mkweli wewe, usijifanye wataka kuja kwa shekhe tu kuonesha onesha. Kuwa mkweli wewe na Mola wako. Kwa hiyo waamur ahlaka bisalati, Mtume aambiwa waamrishe, wastabir, subiri katika hilo la kuamrisha. Sema nimemkataza hanisikii shauri yake. La, haikuambiwa namna hiyo, akaambiwa waamrishe kisha uwaate. Waamrishe kisha usubiri katika huko kuamrisha, kwa sababu hakuna kitu kigumu kama kuacha ada, hakuna kitu kigumu kama kuacha mabaya, hakuna kitu na hakuna kizito kama kufanya taa. Kwa hiyo ukikariri jambo kila siku kila siku lazima liete athari. Ogopa kukariri baya na usichoke kukariri zuri.
Maadamu ni zuri usichoke, umwambie leo hakukusikiliza, muache. Kesho mwambie tena, kesho kutwa mwambie tena, kesho kutwa mwambie tena, mpaka yeye yule aseme bwana huyu kweli anipenda, lakini yule siku zile sikujua alikuwa na nini ndo akanambia. Si yule mimi nafanya sasa hata hanambii tena. Si yule yenda msikitini mwangalie yuapita hapa hapa hata hatuambii. Wewe ulikimwamrisha kwa ajili ya Allah, kama kwa ajili ya Allah huchoki. Lakini ukimwamrisha kwa maslahi yako ndio utachoka. Kwa hiyo kila siku usichoke. Bwana twenzetu msikitini. Bwana twenzetu msikitini. Hakusikizi. Wewe si lako kusikilizwa. Wewe lako Mwenyezi Mungu asemaje? Ma alaika illa albalagh. In alaika illa albalagh. Ona? Si juu yako ila kubalighisha basi. Kutilia taufiki ni juu yetu sisi. Wewe balighisha, taufiki tuatie sisi. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa aqimis salah.